Uhari gani msikilizaji, nikukaribishe katika chombezo fupi iitwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Imeingizwa sauti pia na Princess Lay. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625995872. Lakini pia unaweza ukasoma simulizi za Abed bin Nasib kupitia ukurasa wa Facebook Jarida la Simulizi. Unaweza kuwasiliana na Princess Lay kwa namba 0753875962. Naam, toka tuanze chombezo hili bado tunamuona Muna na Charles wakijifaragua kwa wizi na siri kubwa. Tuendelee na sehemu ya 5 ya chombezo fupi itwayo Kifo cha Mahaba. Peter alihisi kama kuchanganyikiwa na maungo ya Muna. Alichelewa kupata usingizi, akigeuka huku na kule. Alisema hivi, na mimi nifanye nini ili nimpate huyu mtoto? Ngoja nilipue hili kwa mumewe, alafu wakibwagana na Charles na kafa nafasi. Wakati akiwaza hivi, akili ya pili ikamuuliza, vipi kama John ataamua kuachana na mkewe? Hii ni wazi Charles atakuwa mmiliki rasmi. Aliishia kuvuta pumzi na kupitiwa na usingizi. Ilipofika asubuhi, Muna alikaa katika dirisha la hoteli hii, akampa mgongo Charles. Muna akasema.
Baba Utamu, ongera. Asante kwa tiba yako ya kimahaba. Najihisi mwepesi.
Charles akatania kidogo, wapi utakuja kuniua wewe, mikiki mikiki yako mpaka uridhike, natoka jasho mwanamume. Wakacheka pamoja, kisha Muna akasema.
Ulipaswa unioe wewe. Sijui ulichelewa wapi Charles. Urembo wangu, mali za mume wangu ni bure. Thamani yangu naiona nikiwa kitandani na wewe. Unajua wewe ni fundi.
Charles akasema, Muna, sasa siwezi kukukosa, na zamani uwe wangu jumla, lakini ngumu. Huenda John akanitoa roho akijua na kibarua changu kitakuwa kimefikia mwisho. Japo sijari hilo, lakini nawaza kibinadamu atalipokeaje hili? Kwa jinsi alivyoniamini mimi, inaniuma. Natamani tusingefika hapa, tungebaki kama zamani, maana nimenogewa na wewe Muna. Naumwa nikikukosa wewe. Wewe pekee ndio unahimiri mikiki mikiki yangu. Wakati wawili hao wakipiga soga, Peter alikuwa bado anawaza yale ya usiku, afanye nini na yeye ampate Muna afaidi kama Charles. Akiwa katika hali hii, simu yake iliita. Ni John, mume wa Muna. Hello boss, aliitika John. Hello. Jumanne leo vipi? Peter akadakia, usijari, mpaka ukirudi nitakuwa nimekamilisha. Ijumaa kila kitu kitakuwa mezani. Walimaliza mazungumzo na Peter kubaki na swali lile lile, nafanya nini ni mle Muna? Kama aliyezinduka, Peter akasema yes. Peter wakati hajakaa sawa baada ya kukubali sasa amepata maamuzi sahihi, aliamsha simu yake na kumpigia John ni kwa kujiamini sana. Hello boss. Yeah, vipi? Una taarifa? Yalikuwa ni majibu ya mume wa Muna. Kwa kubabaisha, Peter akajibu, kwa 90% nimekamilisha, lakini sioni sasa. Na nipe namba ya Muna. Kuna jambo la kidigitali naweza fanya. John akaruka, una maana gani Peter? Peter akadakia, nataka ni hack chati zake mzee. Kumbuka hii ni Jumanne, nataka ukirudi kazi iwe imekwisha. Kwa hamu ya kutaka kuyajua mambo, John aliitika sawa, na baada ya muda Peter alipokea SMS yenye namba ya Muna. Akajua shughuli imekwisha, dawa ni kummega tu, alijisemea hivyo moyoni. Aliinua simu yake na kumpigia Muna. Hello, bila shaka nazungumza na Muna.
Ya, ndiyo. Nani mwenzangu?
Peter kabla hajajitambulisha akaongeza, mrembo mwenye mvuto, mke wa John. Muna alikerwa kidogo.
Hebu jibu, wewe ni nani? Acha maneno mengi.
Naitwa Peter Pan.
Peter Pan, yule mwandishi wa makala za habari na uchunguzi katika jarida la simulizi, ndiyo?
Peter akapitisha tabasamu Akajibu, ndio, hujakosea, nafurahi kuwa hata warembo wananitambua. Peter kwa vile alijua hata iweje Muna hawezi kumkubali, alishapanga plani yake ni kumla kutokana na ushahidi alionao. Akamuuliza Muna swali la kizushi sana. Oh, hivi bwana Utamu Charles hajambo? Muna akapigwa na butwaa, amejuaje jina la bwana Utamu? Akameza mate, akahoji kwa hasira sana.
Una maana gani kuuliza swali kama hilo? Linanihusu nini mimi hali yake?
Peter akapitisha cheko, akajibu, mrembo, sina rafiki wa mume yako yule? Muna akajibu huku ameshusha pressure.
Ndiyo.
Peter akamuuliza, hivi John atafanyaje siku akijua utamu wake anashare na sahibi yake? Muna aliganda akasema.
Unasemaje wewe?
Peter akajibu, nitakutafuta baadaye. Nitakapokutafuta zingatia kila nitakachokuambia. Kinyume na matakwa yangu ni kuliweka jambo hili hadharani. Akakata simu na kuizima. Muna alibaki kama mwehu akipiga kila dakika simu ya Peter, lakini haikuita. Muna alikuwa katika dimbwi la mawazo, hajui amshirikishe nani. Mwanzoni hakutamani kabisa Charles ajue kuepusha kumpa mawazo, lakini baada ya kuona simu ya Peter haipatikani kutwa nzima, aliamua sasa kumpigia Charles na kumweleza kinaga ubaga. Charles alibaki kaduaa. Lililomtoka mdomoni mwake lilikuwa, tunafanyaje mama? Muna akajibu,
Unaniuliza mimi? Mi sijui. Amesema nifuate atakaloniambia atakaponitafuta, la sivyo mambo hadharani.
usijali, waandishi hawa atakuwa anataka pesa tu. Sikiliza nini atakueleza kisha niachie mimi. Nimezaliwa Dar es Salaam. Peter wakuja tu. Muna akadakia.
Unajua hii issue ni serious, Charles.
Charles akasema, mama, ngoja kwanza tujue anataka nini, mengine yatafuata. Ilipofika saa 1 usiku, katika ukurasa wake wa WhatsApp alifungua, alikutana na picha toka pale nje aliposhika uume wa Charles, picha za mapapaso pale hotelini. Lakini kilichomuumiza na kumshangaza, picha zake akiwa kitandani na Charles akipokea chakula, sauti za milio ya mahaba akimsifia Charles. Miguu ya Muna ilikosa nguvu na macho yake yakashindwa kujizuia, machozi yakatiririka. Kabla hata hajatafakari, simu yake iliita. Ilikuwa namba ngeni. Muna alipokea kwa adabu sana.
Hello?
Peter kwa kujiamini akajibu, pole sana, najua nilikuacha na mawazo mengi sana. Muna akadakia,
Unataka nini kwangu?
asante kwa kuwa mwelewa, nataka seksi tu kutoka kwako. Usiku mmoja nitaikabidhi laptop yangu mikononi mwako, ufute mwenyewe. Muna kama haamini akasema.
Unasemaje wewe?
Peter akadakia, kumbuka kwenda kinyume, picha hizi zitaangukia mikononi mwa mumeo. Najua ni jambo zito, lakini huna budi. Kama uliweza kwa Charles, na kwangu utaweza.
Sema nikulipe kiasi gani?
Oh, acha kiburi cha pesa. Nakupa muda wa saa 2 kufikiria. Nitakapopiga nataka jibu la hoteli ya kwenda, tena utalipa gharama zako kutokana na kiburi chako cha pesa. Peter akakata simu. Muna alimtafuta Charles kwa haraka sana, akampa taarifa zote. Charles akajibu, Muna, hakuna jinsi.
Unasema nini wewe?
Nilikwambia niachie mimi, nikijua atataka pesa. Mambo yamekuwa kinyume. No way out, Muna.
Charles wewe.
Niambie wewe basi. Niambie unafanyaje, bora mumeo ajue. Kumbuka hii ni ndoa ya kanisa. Utaitazama vipi familia yako wewe? Kuwa mtu mzima Muna, tafakari ninachokwambia. Na muungwana, tukutane kwenye sehemu ya 6 ya chombezo fupi itwayo Kifo cha Mahaba. Chombezo iliyoandikwa na kusimuliwa na Abed bin Nasib. Unaweza kuwasiliana na wasambazaji wa chombezo hii na simulizi nyingine zilizosimuliwa na Abed bin Nasib Mwenenu Media kwa kuwasiliana nao kwa namba 0625 99 58 72.